Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tuwataki bwana, kumbe tunataka kama tumetoka kwa Simba geto, tumemshona. Tarehe 3 anakuja geto letu tena, waje na kazi ni moja tu, sisi ni ushindi, umeelewa? Leo tumeenda kumfunga Yanga, imejidhihirisha kwamba Yanga ule uwanja wa Mkapa ameuchezea na zile ilizi ambazo zimeonekana kwa Mkapa zilizofukuliwa ni za Yanga. Imejidhihirisha, yani umma umejidhihirisha kwamba zile ilizi mnazoziona zilizofukiwa pale kwa Mkapa, wenyewe Yanga ndio wamiliki mkuu wa zile ilizi. Unaweza ukanishangaa mwandishi, ila nitakuuliza maswali rahisi. Yanga ametufunga mechi 6 mfululizo kwa Mkapa, si ndio? Baada ya kuhama uwanja tu, baada ya kuhama uwanja kuja huku uwanja wa Amani, mechi ya kwanza tumwafunga, nimekataliwa goli, mpira mkubwa. Mechi ya pili tumwafunga, alafu kwa Mkapa kunafukuliwa ilizi. Tukitafsiri sasa, ilizi za nani? Yaani zimefukuliwa ilizi, hazijulikani za nani. Mechi 6 ametufunga kwa Mkapa mfululizo. Kuhama uwanja tu, mechi zote uwanja wanasumbua. Tafsiri sahihi, zile ilizi ni za Yanga, wamezifukia ili watufunge sisi kila siku. Basi imeisha. Yanga basi hawawezi kutufunga tena. Yanga basi Wasahau mpaka wanaingia kaburini.
Yanga?
Mashabiki wa Yanga wote hawatoshuhudia tena Yanga ikimfunga Simba.
Bwana, uliondoka ukaniambia una kazi yako maalum unakwenda kuifanya katika viwanja vya New Amaan Complex pale. Dhahiri inaonekana imewalipa bwana.
Ya kazi imetulipa, na hii kazi kitu sio kijua. Tumefika uwanja wa Amani, kuna vitu vingi tumevishuhudia, vitu vya kiovyo. Tumeokota maji yana rangi nyekundu, ndani kuna majina ya wachezaji wa Simba ndani ya viwanja vya Amani. Ndani ya uwanja wa Amani kama mnaona kuna droni kwa zinatembea hivi. Siku ya mazoezi Yanga alituma zile droni kwa ajili ya kumwagia mwagia uchai wao, ila Mungu mkubwa, sisi tumeenda msikitini tumemwachia Allah, mvua imeshuka imesafisha uchai wote. Leo Simba anaenda kuchukua ubingwa wa Muungano Cup mbele ya Yanga, mbele ya Pacome, mbele ya Pacome. Sana sema mmetuzidi mpira, Pacome hayupo. Leo tumechukua bingwa mbele ya Pacome. Yanga kilichowauma sana sio kuwafunga Yanga, kilichouma zile fataki zilizopigwa. Yanga hajawahi kupigwa fataki kama zile fataki za Tampo zile. Zile wanapigwa Tampo Marekani ndo zimepigwa jana bwana. Zimepigwa fataki mpaka Yanga kaanza kulia. Uwanja mzima wakaanza kulia. Sisi tumefurahi, wana Simba tumeenjoy, tena tumefurahi zaidi na zaidi. Tunakaribisha tarehe 3 katika uwanja wetu wa nyumbani Meja Isamuhyo, na tunamtaka refa yule yule, refa ambaye aliosahau kadi. Refa jana kasahau kadi, kaja bila kadi uwanjani. Refa jana kasahau kadi, kasahau kadi. Tunataka aje tena bila kadi vile vile uwanjani. Tunamtaka mrefa Mkenya. Angekuwa Kayoko jana ile penalti isingekuwa penalti. Angekuwa Kayoko isingekuwa penalti. Lakini refa ana hadhi ya kuchezesha dabi. Yule refa anajua dabi inachezeshwa vipi. Sio dabi inatoa tu kadi ovyo ovyo. Refa anampongeza, refa mzuri kachezesha mpira mzuri sana. Niambie ndugu mwandishi.
Bwana Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kwenye ubora wake na kilele cha kuwabeba wana Simba kwenye mabega yake.
Nisikilize. Tukiongelea kwa mechi kwa ujumla jana, mchezaji alionyesha quality kubwa ni Mwamba Lusaka Clatous, ambaye kuna Pacome ndani yake, ambaye kuna Okello pekee. Nawaambia nyinyi kila siku, Chama ndio mchezaji bora muda wote Tanzania. Haitotokea kuja mchezaji kama Chama hapa Tanzania, haitotokea mpaka mpira Tanzania unakufa.
Haitotokea
kuja mchezaji kama Chama. Na nawaambia hiki kitu kila siku, nawaambia wewe, nakwambia wale, namwambia wote, nawaambia Okello ni mchezaji wa mechi ndogo.
Allan Okello.
Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Big match. Okello umuone jana, ulimuona Okello jana, ulimuona Okello, ulimuona jana, kachukuliwa kwa mfukoni hapa, Kaekwa hapa mfukoni, Mtoto mdogo tukamweka mfukoni, mtaalamu mwenyewe Kibabage, Kibabage tena kamchukua kamweka mfukoni hapa, kama tuja humu mfukoni, kafichwa.
Aliwekwa mfukoni na Na nani hapo? Na nani kawekwa?
Okello mechi zake hizo hizo, mechi za Mzee Jambia ndo anazoziweza, ndio mechi zake anazoziweza yeye za Mzee Jambia, lakini mechi za kiume Simba na Yanga uwanjani, Okello anawekwa hapa mfukoni. Mimi nakwambia Okello ni mchezaji wa kawaida, hauwezi kukompiti na mchezaji wa Simba mmoja mmoja.
Tuna quality player. Jana Ahoua kaumia mapema akatoka. Shughuli ingekuwepo jana. Jana msiba ungekuwepo. Ahoua kaumia mapema, msiba ungekuwepo. Wewe umeona alivyoingia mtaalamu mwenyewe, alivyoingia Maema. Tanzania hii, narudia. Tanzania hii viungo ananikosha mimi. Chama, Maema, basi. Hao ndio viungo ambao mimi wananikosha. Chama, Maema. Yanga wangempata Maema wangelinga.
Yanga wangempata
Maema angelinga. Sisi tuna X factor wengi, tuna X factor Maema, Chama, Luemba, Ahoua, Leba, sote X factor. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Jana umeona lakini Ino Luemba kazi aliyokuwa anaifanya.
Kazi chafu katikati hapo. Alivyoingia Luemba tu. Alivyoingia Luemba, alipokuja kuingia na Maema, timu imetulia, imepata balance. Kwa zinapigwa tu pasi, kwa zinapigwa. Kuna muda kwa bonus tunajua kama mpira Ulaya. Ile penalty, wala nikupe action. Ile penalty umeona? Niko niangalie hivi kama Ulaya. Penalty imeanza kufungwa hapa uwanjani bado. Jana penalty kwa naangalia kwenye simu. Penalty kusema ni mwalimu anafunga kule uwanjani bado haijapigwa. Aisensio. Hiyo elimu mdogo wangu. Kama Ulaya vile. Yaani kwa naangalia uwanjani penalty. Anafunga kuna mwana sema mimi nashangilia. Kwa sema ni mwalimu anafunga. Jana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.